Safari yetu ilianza kutoka Mombasa siku ya Jumanne tarehe 31 Machi. Kwa unyenyekevu mkubwa tulianza hatua ya kwanza, tukapitia Nairobi kwa mapumziko mafupi ya usiku mmoja. Lengo letu kuu lilikuwa wazi, kufika Mwanza, maarufu kama jiji la miamba. Tulipowasili katika siku ya Alhamisi majira ya saa 6 mchana, tukaanza safari kuelekea katika uwanja wa ndege wa Mwanza kwa mapokezi ya Sheikh Jamaluddin Osman kwa ajili ya kuanza ziara hii ya kihistoria, ikiwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuzuru mji huo. Wanamwanza walifurika katika uwanja wa ndege huo wakisubiri kumpokea shekhe kwa hamu na hamumu. Jambo hilo lilimshtua hadi shekhe, na akasema hakutarajia kuona watu wengi kama walivyokuwa hapo.
Bismillah, alhamdulillah, wa thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, Allah ametuleta salama na nahamu sana. Ni mara yangu ya kwanza kufika Mwanza na nahamu nikutane na wenyeji wa Mwanza, na naomba Allah ajalie rihla hii na safari hii iwe katika khairi na mema ambayo tunayofanya na tutakabalie, na ajalie ni iwe ziara ya khairi na baraka biidhnillah. Wallahi alhamdulillah, nafurahi sana. Mwanzo mapokezi amenishtua, naona watu wengi hapa. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atulie tawfiki na ajalie ziara makbula yenye khairi. Hilo ndo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Bila kupoteza muda, ziara ya da'wa ilianza rasmi. Baada ya swala ya magharibi, kituo cha kwanza kilikuwa Masjid Abeida. Hapa shekhe alitoa maneno yenye hekima na mawaidha yaliyojaa elimu, akitueleza mambo ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhusia tuepukane nao, huku waumini wakisikiliza kwa makini na kiu kubwa ya kujifunza.
Na leo katika darsa yetu ya magharibi nitaangazia yale aliyokuwa akiyaogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya umma wake. Ni mengi ambayo alikuwa akiogopea. Na kwa nini ar-Rasul atuogopee sisi kama umma wake? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo alimtumiliza kwetu. Alikuwa akituogopea si kwa sababu ya majukumu aliyopewa, ni kwa sababu ya huruma alikuwa nayo juu yetu. Mwenyezi Mungu asema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Allah asema amewajieni mtume, na mtume huyu hakutoka mbinguni, si malaika, ni mwanadamu mwenzenu, na ni mwenzenu kwa sababu mwamjua, mwajua familia yake, mwajua alipotoka. Kwa hivyo huu si mtu mgeni.
Siku ya Ijumaa ilikuwa ya kipekee sana. Shekhe alipanda mimbar katika Masjid Wahda akatoa khutba ya Ijumaa iliyokuwa ikieleza kisa cha sahaba Abdullahi ibn Haram aliyejitolea kwa sababu ya dini hadi akauliwa katika jihadi iliyogusa nyoyo za wengi.
Ni Abdullah ibn Haram radhiyallahu anhu wa ardhah. Akashuhudia vita vya Badr na Allah subhanahu wa ta'ala akamtukuza na akampa cheo, akawa ni katika wale watu wachache waliohudhuria vita vya Badr. Ayuha almu'minun, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipopata nusra, Abdullah ibn Haram radhiyallahu anhu hakukomea hapo, aliamua kusimama na mtume katika kila vita. Baada ya kuhudhuria bai'at al-Aqaba athania, baada kumpokea mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina, baada ya kusimama na mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Badr, ikaja vita vya Uhud, akasimama na mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini vita hivyo Abdullah ibn Haram aliuawa fi sabilillah. Huyu Abdullah ibn Haram ilipofika asubuhi na mapambano yakaanza, katika watu wa kwanza ambao waliouawa ni Abdullah ibn Haram radhiyallahu anhu, sahabi ambaye alikuwa ni miongoni silimu katika mji wa Madina. Lakini kwa muda hiyo miaka 4 alifanya khairi, akawa ni mwenye kuwa na cheo mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu na macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka 4 hizo aliweza kuleta mabadiliko katika mji wa Madina, aliweza kuchangia Uislamu upate nguvu, na yeye alikuwa Mwislamu kwa muda miaka 4 peke yake. Je, wewe uliokuwa na miaka 40, je, wachangia katika kujenga Uislamu ama wachangia katika kuvunja Uislamu? Ama huyu Abdullah ibn Haram alipouawa, maadui hawakukomea hapo, wakamkatakata, wakakata pua, wakakata masikio, wakakata mikono, wakakata miguu na kumchana chana kwa chuki na uhasidi.
Lakini hapo hakukuwa mwisho. Baada ya swala ya magharibi, muhadhara uliendelea katika msikiti huo huo, shekhe akiwaeleza wakazi wa eneo hilo umuhimu wa kuwatendea mema wazazi wawili.
Birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wako ndo jambo Allah yuwapenda zaidi baada ya kushikamana na swala. Pindi unapozungumza na mzazi wako, kuna mbinu na namna ya kuzungumza na mzazi wako. Unapozungumza na mzazi wako usinyanyue sauti, na kuna watu katika maisha yako hufai kunyanyua sauti mbele yao. Mzazi wako, mwalimu wako, ndugu yako mkubwa, kuna watu lazima uwaheshimu.
Muhadhara huo ulileta nuru ya elimu kwa wakazi wa Mwanza. Kufikia Jumamosi, ujumbe wa amani na imani uliendelea kusambaa. Leo ilikuwa ni zamu ya Masjid Nur. Baada ya swala ya magharibi, shekhe aliweza kuhitimisha mfululizo wa mihadhara yake akiwaeleza Waislamu umuhimu wa kuleta adhkari pamoja na kinga zake.
Ikiwa hii ndio muhadhara wangu wa mwisho katika mji wa Mwanza, naomba ajalie khitamu iwe miski biidhnillah. Katika maudhui ambayo niliyoandalia siku hii ya leo ama usiku huu wa leo ni fadla ya matamshi manne ambayo Mwenyezi Mungu yopenda. Na sisi kama waumini tunaposikia Allah yopenda jambo huwa twalipenda na sisi. Na hii ndo hali ya kila mtu aliyekuwa na imani, kwa sababu hamu yetu sisi ni kumridhisha Mola wetu. Na kuna baadhi ya mambo ambayo tunayoyafanya wengi wetu hatujui uzito wake na thamani iliyokuwa nayo mbele ya macho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo insha Allah nitawapatia fadla 12 zilizopokewa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuangazia umuhimu wa matamshi haya manne. Na haya matamshi manne ni adhim, ni aina ya dhikri, ni mtu kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Haya matamshi manne. Semeni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Matamshi haya manne yana thamani mbele ya macho ya Allah.
Jumapili ilikuwa ni siku ya mwisho ya shekhe kuwa katika jiji la Mwanza kabla ya kuelekea katika mji wa Migori, na alipata wasaa wa kufurahia uzuri wa ziwa Victoria. Alicheza mpira, akaogelea na kupata muda wa kupumzika uliompa nguvu mpya. Mapokezi yalikuwa ni ya kuvutia, misikiti ilijaa hadi nje, ishara ya wazi ya kiu ya watu wa Mwanza katika kutafuta elimu ya dini na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwanza si da'wa pekee, ni jiji la ukarimu na upendo. Tulipokelewa kwa heshima kubwa na moyo wa hali ya juu kutoka kwa wakazi wake.
Lakini leo Sheikh Jamali unaondoka pamoja na ndugu zetu Sheikh Hassan na brother zetu wote. Ukweli kabisa unaotoka katikati ya mioyo yetu ni kwamba mnaondoka, lakini sisi tunabaki na huzuni kwa jinsi tulivyokuwa tumewazoea katika nafsi yetu. Kwa kipindi kifupi tunaona kwamba kama mmeingia na kutoka, hata hatujasema siku nne hizi, lakini tunaona kama mmeingia na kutoka kwa kweli, na tumewazoea, tumewapenda, mmetufurahisha. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kama mlivyotufurahisha na Allah awafurahishe fi dunia wal akhirah. Tunamwomba Allah ajalie ziara hii ya Sheikh Jamali iwe chachu ya ziara zingine za mara kwa mara katika mji wa Mwanza. Wewe pamoja na mashehe wengine tutolee salamu, waambie Mwanza inawakaribisha.
Inshallah.
Shekhe mwenyewe aliguswa sana na ukarimu huo hadi akasema, nitarudi tena Mwanza.
Na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala daima na abada atudumishe na atukutanishe katika khairi, na inshallah hii ni mara yangu ya mwanzo kwa kuja Mwanza na haitakuwa mara yangu ya mwisho inshallah.
Kwa hivyo unawaahidi kuwa utarudi tena?
Allah akinijalia nitarudi inshallah biidhnillah, kwa uwezo wa Allah, na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min almaqbulin inshallah.
Kutoka hapa Mwanza safari inaendelea, lakini alama iliyoachwa katika nyoyo za watu haitafutika kirahisi.
Sheikh, Allah tulie tawfiki inshallah.
Allahu akbar. Amin.
Barakallahu fik. Na tutakutana janna inshallah. Inshallah. Na Mwanza narudi tena. Inshallah. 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 Barakallah.
Mnaonaje na mke tumpe?
Msukuma, eh? Ape msukuma. Ni waulizeni, mi toka nije Sheikh asema tuna mke mpe, yeye hana wa pili huyu.
Mimi mmekuwa wako msimulizi wa makala haya maalum Abdurrahman Alwi, mpaka wakati mwingine. Asanteni sana Mwanza. Wanasema Mwanza ni nyumbani. Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.